Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 28 kwenye soka la Tanzania upande wa ligi kuu ya Tanzania. Ukiweza kushuhudia sasa hivi wanakuambia kwamba mabingwa mara tatu mfululizo kwenye msimu mmoja, wakiweza kuchukua kombe la ngao ya jamii, kombe la ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na kombe la FA ambapo waliweza kulipata mbele ya Coastal Union. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia ubora wa klabu ya Young African kwa msimu huu, wakiwa wameweka rekodi mbalimbali ikiwemo rekodi ya kutoweza kufungwa mchezo hata mmoja, ikiwa wanashikilia rekodi hiyo. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu sasa hivi ni kipindi cha usajili, ukiweza kushuhudia ama ukisikia fulani anatoka huku, mwingine anakwenda kule, ni namna moja tu ya kuweza kuviboresha vikosi vya timu zote za ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa kwa upande wa Young African, unafahamu kwamba msimamizi mkuu wa masuala ya usajili ni bwana Engineer Hersi, na ameweza kuthibitisha kuhusiana na mchezaji nyota kabisa ambaye anatua ndani ya kikosi cha Young African. Unazungumzia hapa si mwingine, unazungumzia GUEL Bigirimana, moja kati ya striker ambaye aliwahi kutikisa enzi hizo, kuweza kupita vilabu kama Newcastle na kadhalika. Sasa unaambiwa taarifa rasmi inasema kwamba mgombea pekee nafasi ya urais wa Yanga Engineer Hersi Said amethibitisha kuwa wamekamilisha usajili wa wachezaji watano wa kigeni, wawili wakiwa tayari wameshatambulishwa ambao ni Lazarus Kambole na Bernard Morrison. Hersi ametamba kuwa katika wachezaji watatu wanaosubiriwa kutambulishwa, mmoja ni mchezaji mwenye profile kubwa sana kuliko mchezaji yeyote hapa Tanzania. Mchezaji huyo sio mwingine bali ni nyota wa kimataifa wa Burundi, GUEL Bigirimana. Ni kiungo ambaye ukihesabu timu alizocheza Ulaya inashtua kidogo, lakini ni wazi Yanga wamefanikiwa kumnasa Engineer Hersi akitamba ni usajili wenye thamani kubwa. GUEL amepitia klabu kama Coventry City, Newcastle United, Rangers na sasa inaitwa Glentoran ya Ireland ya Kaskazini. GSM imefanya ushawishi mkubwa kuweza kumrejesha Afrika, lakini hii sio mara ya kwanza kwa Yanga, kwani pia waliweza kumshawishi Saido Ntibazonkiza kuja Tanzania kuwatumikia akiweza kutokea zake Ulaya. Bigirimana ambaye ni tegemeo kwenye timu ya taifa ya Burundi amewahi kutamba na Newcastle United ya England. Ni aina ya kiungo mnyumbulifu ambaye anaweza kucheza eneo la kati, mchezaji mwenye mapafu ya mbwa, unaona bana. Kwa hiyo ni nyota ambaye ni wazi kwamba ukitizama profaili yake namna ambavyo anazungumzwa, ni nyota ambaye ni tishio kwa vile ambavyo ukiweza kutizama rekodi zake na timu ambazo amepita. Kwa ukweli ni kwamba kama atakuwa katika kile kiwango ambacho watu wengi wanakifikiria kutokana na ukubwa wa timu ambazo amepita, basi anaweza kaja kuwa ni msaada mkubwa kwenye eneo la kati ambalo umekuwa ukiweza kushuhudia mara nyingi imekuwa zikiweza kutokea makosa ya hapa na pale, wakati mwingine ukiweza kushuhudia majeraha yamekuwa yakiweza kuwafanya wengine Wa nje, kwa hiyo wanakosa mtu mwenye uhalisia wa kutosha, na ikiwa Yanga wanakwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hivyo watahitaji kuweza kupata nyota zaidi kwenye nafasi ya kiungo wa kati, ambapo unazungumzia pale ambapo anakuwa akicheza Khalid Aucho. Mara nyingi umeweza kushuhudia amekuwa akiwa hayupo ama akiwa ameweza kupata majeraha, kwa hiyo nafasi hiyo inakuwa kama ina pengo. Kwa hiyo Bigirimana anaweza kuja kuwa msaada mkubwa sana ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kutokana na rekodi na profile ambayo imeweza kuzungumzwa. Ikiwa kama ataweza kuwa katika kiwango kizuri, basi itakuwa ni msaada, lakini kama usajili huu utakwenda tofauti na vile ambavyo anapambwa, basi itaweza kuwa ni shughuli nzito kweli kweli. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.